نستغيث وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله.
Mpenzi mtazamaji, ni semina ya taasisi ya iTravel katika skuli ya Tumekuja hapa visiwani Zanzibar leo tarehe 5 mwezi huu wa kwanza mwaka wa 2023. Naye mmoja kati ya mahujaji watarajiwa wa taasisi hii ya iTravel, nataka ujitambulishe, uelezee furaha yako, usafiri, yako ya ngapi,
Kwa jina naitwa mimi Nasibu Idi Nasibu, natoka katika kijiji cha Kianga, Zanzibar, mkoa Mjini Magharibi. Inshallah kwa mara hii namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anajitokeza katika kampuni yetu hii ya iTravel Hija. Na mimi inshallah niwe miongoni katika safari hii, Allah niwezeshe niwe msafiri katika hija kukuza ibada kubwa ambayo Allah alioipanga mwenyewe katika kukamilisha majukumu ya binadamu.
hija yako ya ngapi,
Hii itakuwa ni hija yangu kwa mara hii, Mungu akinifanyisha uwezo, itakuwa ni hija ya kwanza inshallah.
umeonaje mafunzo ya iTravel mpaka sasa hivi, kabla hata ibada hii yenyewe hujaenda na haijaanza mafunzo yake?
Ninashukuru sana katika ambacho kitu nilichokivutiwa nacho hadi leo ni mafunzo iTravel Hija. Ni mafunzo ambayo yanatupa mwongozo. Nilikuwa sitambui chochote wala sifahamu lolote nimo, lakini sasa hivi alhamdulillah nimeona mzunguko mzima wa mafunzo haya yameweza kuniwezesha na kunitia hamu zaidi, na kwa siyakosi kila Jumapili na kuwa nafika kwa wakati maalumu, na inshallah Mwenyezi Mungu awezeshe hii kampuni hii iweze kudumu kutokana na mafunzo yao alokuwa hayana ubaguzi inshallah. Asante.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia mmoja kati ya mahujaji wa taasisi ya iTravel hao ambao wanasafiri na taasisi hii kwa mwaka huu wa 2025. Ni ibada hii ya leo, semina ambayo imeendeshwa na Sheikh Twa Suleiman Bane, Sheikh Yusuf Macharenga, Profesa Hikman na wengine wote wamepata kuzungumza leo.
Bismillahirrahmanirrahim. Jina langu Nyafu Hassan Kheri, natokea mkoa wa Mjini Magharibi, wilaya Magharibi A, mtaa wa Kizimbani. Mimi hii ni kama nijalie kwenda ni hija yangu ya pili, na mimi kwa upande wa iTravel ni kiongozi kwa upande wa wanawake. Kwa hiyo nimependa sana jumuiya hii. Kwanza nilienda na jumuiya ya maimamu mwaka 2017, lakini nimependezwa sana na jumuiya hii kutokana na viongozi, ukarimu wao, ucheshi wao, mweleo wao wa kuwafanya, na pia wakanitaka mimi niwe kiongozi kwa upande wa wanawake. Nimefarijika sana na najaribu kuwatafuta tafuta watu na kuwapa hamasa ili wajiunge na iTravel. Jambo jingine nawaambia Waislamu wenzangu wote wote ambao wamedhamiria kwenda hija, basi wajiunge na iTravel. Ni jumuiya ambayo viongozi wako ni waelewa, wanajali, wana utu, si watu wapuuza, na watu ambao wamesoma, wana elimu na hija. Ni si watu ambao tunavyowaona, si watu ambao wanaweza kupingana pingana, ni wanaahidi wanachokifanya kwa sababu wako kimungu zaidi, si kibiashara.
Jitambulishe tu, jina lako nani, unatokea wapi,
Mimi jina langu Suleimani Ali Makame, natokea Bambi, Zanzibar.
hujaji mtarajiwa, unajisikiaje kuondoka na iTravel, unaionaje?
Naam. Na natarajia mazuri kwa sababu ya maelezo aliyoyapata na mafunzo yake ni mazuri kwa kweli. Asante.
Jitambulishe.
Asalamu alaikum. Mimi jina langu ni Alawi Saidi Hamadi Bakari. Hamadi Saidi Bakari.
Na wewe hija yako ya ngapi unakwenda?
Hapa na niko nani na kwenda hija. Naomba na kwenda hija kwa ajili ya
Unaenda hija mwaka huu? Unajisikiaje kuondoka?
naona vizuri sana, najisikia raha, na kila mmoja wetu anatakiwa afanye kazi hiyo kwa sababu ni kazi aliyotuma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asante.
Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi jina langu naitwa Rahma Musa Ali na nitakuwa daktari katika hii iTravel Group ambao ni kikundi cha tunachukua mahujaji kwenda Maka kwa ajili ya kuhiji. Kwa hiyo inategemewa nitakuwa ni daktari kwa kuhudumia kwa upande wa wanawake. Na hii ni hija yangu ya mara kwanza na nategemea itakuwa ni endelevu Kwa hiyo inaanza, lakini itakuwa ni endelevu. Asante. I Travel ni taasisi nzuri sana kwa sababu ina utaratibu mzuri. Mimi ni mara kwanza, lakini mpaka hapa natamani niwe hata nilianza huko nyuma, kwa sababu nina utaratibu ambao inasomesha kitendo kimoja baada ya kimoja. Inaanza na mambo ya naweza kusema theory, lakini pia tunategemea tutaendelea na practical huko mbele. Kwa hiyo ina utaratibu mzuri sana, lakini sio kusomesha tu, pia inatukuonesheni jinsi zile kazi zao zote wanazozifanya, kwenda mikoani, kwenda sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ni taasisi ambayo inatilisha watu motisha kwa ajili ya kufanya nini, waendelee kufanya hili jambo la hija.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za heri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumshukuruni Mwenyezi Mungu kwa kutujalia akatukutanisha katika semina yetu hii hali ya kuwa azima na hali ya afya njema. Fursa hii tuliokuwa nayo Mwenyezi Mungu ametujalia sisi. Kuna wingi wanaitaka fursa hii hawajaipata kwa sababu mbalimbali. Kwanza sababu nyingine wamesha kuanza katika semina nyingine na wengine wamo katika hali ya maradhi. Tumuombeni Mwenyezi Mungu awajalie, awape nafasi, Mwenyezi Mungu awajalie wapoe. Hija natamania niende lakini bado siendi. Inshallah Mwenyezi Mungu atanijalia na mimi nitakuwa miongoni wanaokwenda hija. Inshallah, inshallah Mwenyezi Mungu. Amen.
Sheikh Yusuf, karibu sana kwa ajili ya ku
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza tunamshukuru Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mimi nitazungumza machache katika mafanikio ambayo tumeyapata katika misafara yetu, mafanikio ambayo tumeyapata katika kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafanikio ambayo tumeyapata katika kumsaidia mzee wetu Ibrahim alayhi salam kufikisha ujumbe huu. Kwa kweli mafanikio makubwa tunayapata, kama walivyosema watangulizi kwamba msafara wetu lengo kubwa ilikuwa ni kuwahamasisha na kuwahimiza Waislamu wajibu wao wa kutekeleza nguzo ya tano. Alhamdulillah, maeneo mengi yalikuwa na hali ngumu sana katika uelewa, lakini baada ya kupita imeonekana kuna unafuu mkubwa unaanza kupatikana, na hivi sasa haipiti siku isipokuwa tunapata simu na jumbe mbalimbali. Sio simu za kupongeza tu, wapo wanaopongeza, lakini wapo wanaojitokeza kwa ajili ya kwenda kufanya ibada ya hija, tena kupitia taasisi hii ya I Travel Al-Hajj wal Umra. Na sisi lengo letu kubwa ni kutoa taaluma na kuwakumbusha, si kuponda baadhi ya taasisi. Maanake kuna baadhi ya watu huwa wamejitokeza kuponda baadhi ya wenzao, kuona wanachokifanya si sawasawa na kuzungumza uongo ndani ya utekelezaji wa ibada ya hija. Hili ni jambo la hatari. Tena ni katika jumla yanayosikitisha ni viongozi anaweza akaiponda taasisi hii, akaiponda hii, lakini lengo letu sisi sio hilo. Sisi lengo letu ni kufikisha ujumbe, na nyinyi wenyewe mnaona na wanasema kule kwamba laisa rai kama samia, aliyeona si sawasawa na aliyesikia. Nyinyi wote mnahudhuria semina zetu hapa, mnaona hapa kila tunapofika sisi tunazungumzia taaluma, maelekezo.
Hatupondi taasisi ya mtu au sio bwana? Kwa hiyo kwa hili tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wanaona utendaji, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani kule anasema wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Anamwambia mtume wake kwamba waambie Muhammad watu wako fanyeni kazi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataona ule utendaji wenu pamoja na mtume wake, na waumini vile vile watashuhudia ule utendaji. Sasa haya tunayoyaona katika safari zetu na haya tunayoyaona katika uitikiaji wa watu, kwa kweli tunathibitisha ule muujiza wa Qur'ani kwamba Qur'ani ni kitabu cha aina yake. Tunafanya kwa mujibu wa Qur'ani na Mungu anatoa majibu kupitia utendaji wetu. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunakuambieni mahujaji, lengo ni kutoa darasa. Hata ukitaka kusafiri na taasisi yote wala haukatazwi, lakini hapa sisi tunawataka watu waje ili wachukue taaluma hii, ili siku ya utekelezaji wafanye kulingana na maelekezo ya Qur'ani na sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kutokana na utendaji mzuri mpaka baadhi ya hayo maeneo tuliyopita ndio wanatuhitaji turejee tena. Tumetajiwa twende Mwanza tena, lakini Jumatano tutakwenda inshallah tutakwenda Iringa. Kuna kazi kubwa Iringa, tutakwenda kufanya kazi ya dawa hapo. Mheshimiwa Mufti juzi anatangaza watu wa taasisi watembee, waende maeneo mbalimbali wawafundishe watu ibada ya hija na kuwahamasisha. Sisi huu ni mwaka wa tatu. Yaani Mufti anazungumza juzi, sisi tayari tuna mwaka wa tatu. Kwa hiyo maneno ya Mufti yamelingana. Mungu amrehemu na atuwekee mufti huyo. Wakati anahimiza na kutoa maelekezo haya, sisi tuna mwaka wa tatu, kwa sababu ndiyo agizo la Qur'an. Na kama alivyosema mratibu wangu, shekhe wangu, Shekhe Juma, tumegundua kwamba ibada hii ya hija haizungumzwi. Ni kweli, ni kweli kabisa. Na kwa maana hiyo kuna Waislamu wengi wana uwezo lakini hajui ule umuhimu wa hija. Mimi ninaye rafiki yangu kutoka mikoa ya kusini, yeye huu ni mwaka hivi sasa ameshapeleka mahujaji 50 Makka. Ni mtu namtambua, lakini yeye mwenyewe bado hajafikiria kuhiji. Yeye bado tuko katika kumpiga tashkili. Wewe inakuwaje? Inaweza pamoja na uwezo wako, lakini inaweza ikadorora afya yako, utamwambia nini Mungu? Kwa hiyo wallahi tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii kama alivyosema Sheikh Juma, sisi tulianza Pemba, tulikwenda kuweka kambi ya siku 5 tunafanya kazi kule Pemba, na baada ya hapo tukatembea sehemu kubwa ya nchi, na juzi tukaamua tuje katika kambi yetu hapa Zanzibar. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atuwafikishe, na nyie wote ambao hamjalipa Mungu akupeni uwezo mkamilishe, ili mkamtembelee na mkazuru nyumba yake na mkatembelee mji wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Karibuni sana kwenye taasisi yenu ya I Travel Al-Hajj wal Umra. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, nadhani tathmini ya Sheikh Yusufu Saidi Machelenga mmeisikia kama alivyowaambia. Safari yetu tathmini yake ni kubwa, haipiti siku isipokuwa zinakuja simu 3 4, watu wanaulizia namna ya kulipa kwa ajili ya ibada ya hija. Sasa mtuombee dua kwanza, mtuombee dua kwa sababu kwanza ni kazi hii, kazi ngumu, kazi inahitaji kujitolea mali na afya yake mtu na mwili wake. Tunapozungumzia safari ya kanda ya Ziwa Kagera kule Bukoba, ili ufike utembee ndani ya siku 2 ndio ufike Kagera.
Kwenda na kurudi kama kilomita 3500 na 700. Sasa mtuombee dua kwa sababu tunakwenda na usafiri wetu maalum. Dereva wakati mwingine usiku mpaka namwambia laza gari bwana. Mimi naweza kwenda, naambia laza gari kwa sababu wewe nishakuona tayari unaanza kuyumba yumba. Sawa. Kwa mfano tukisema Iringa tunakotakiwa turudi tena, ukiondoka asubuhi unafika kule saa 11 jioni, masaa karibia 9-10. Ni safari unatembea tu. Kwa hiyo tunakuombeni pia mtuombee dua mahujaji wetu watarajiwa, kwa sababu tunaamini sasa hivi.